السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Aidan tupo na kitabu al-Janaiz, kitabu kinachoeleza masala ya mazishi, na tupo na hadithi nambari 461 kwa mujibu wa kitabu changu, na kwenu namba ngapi? Hadithi nambari 46, ambapo anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake. 42 40 ngapi? Sheikh Omar, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Afwan, an Amir, afwan hadithi nambari 478 ambayo ni sawa na hadithi nambari 46. Anasema wa Amir bin Rabi'a radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala Uthman bin Mad'un, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsalia bwana Uthman bin Mad'un, wa ata al-qabra na akaenda kaburini, fahatha alayhi thalatha hathayatin wa huwa qa'imun, akamtupia makobwe matatu ya mchanga hali ya kuwa amesimama. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam salla ala Uthman ibn Mad'un, alimsalia bwana Uthman bin Mad'un, wa ata alqabra, na akaenda katika kaburi, fahatha alayhi thalatha hathayatin wa huwa qa'imun, akammiminia makobwe matatu ya mchanga hali ya kuwa amesimama. Rawahu Daraqutni, hadithi hii imepokewa na Imamu Daraqutni. Ma yu'khadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba mashru'iyatu salati ala almayit wa hiya fardhu kifaya. Tunaona kwamba sharia ya kumsalia maiti na kwamba jambo hilo ni fardhi kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana, ambapo baadhi wakilifanya wengine wanaondokewa na wajibu. Kwa hiyo idha qama biha man yakfi saqatat anil baqin, watakapolisimamia wanaotosheleza basi linawaondokea wajibu wake waliobakia. Lakini pia mashru'iyatu ittiba'i aljanaiz, sheria ya kufuata majeneza. Mashru'iyatu ittiba'i aljanaiz, sheria ya kufuata majeneza, kwa maana kusindikiza maiti. Minas salati hatta dafn, tokea kumsalia mpaka kumzika. Sawa eh? Unaona Mtume sallam alimsalia alafu akaja kaburini akamwagia pia akamzika pale. Waman faala dhalika imanan wa ihtisaban, na atakayefanya hayo kwa imani na kutaraji malipo, yani sio ile kwa kujionesha, iwe ni kwa imani na kutaraji malipo. Falahu qiratani min al-ajri, basi atapata qirati mbili za malipo kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia. Walqiratani mithlu aljabalaini aladhimaini, na qirati mbili ni kama milima miwili mitukufu, milima miwili mikubwa kama milima ya Uhud kule Madina. Athalathu alhathayat allati hathaha Rasulullah sallam tashri'un li ummatihi wa musharakatun fi ajri ad-dafn, yani yale makobwe matatu aliyoyatupa Mtume sallam katika kaburi ile ni sharia kwa umma wake kwamba ukienda kuzika basi angalau chukua mchanga utie pale ushiriki na wewe, lakini ni kushiriki vile vile katika ujira wa kuzika.
Sawa. Haipendezi sana ukawa umesimama tu tokea mwanzo mpaka mwisho ukaondoka, lakini ni vyema ukapata ukajiongezea na yale malipo ya kuzika pale. Lakini man lam yatawalla dafn yustahabu lahu an yahthuwa thalatha hatayatin min turabin ala alqabri, yule mtu ambaye yeye mwenyewe hakusimamia ule uzikaji, hakuingia kaburini, basi inasuniwa kwake yeye kumimina angalau makowe matatu au pengine mapauro matatu, majembe matatu, sawa kwa uchache kutupia juu ya lile kaburi, iktidaan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa musharakatan fi adai alwajib, na kushiriki katika kutekeleza wajibu wa fardhul kifaya fi dafni, na fardhi ya kifaya katika kuzika. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba sunna hizi za namna ya kumswalia maiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika kumswalia, lakini akaenda kaburini na akashiriki katika kuzika. Kwa hiyo inaonesha pia unyenyekevu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wote na kwa umma wake, kwamba alikuwa hajionyeshi kwamba yeye ndiyo kiongozi ambaye hashiriki mambo kama yale. Anashiriki kila kitu. Kwa hiyo na sisi vile vile tuwe tunashiriki katika mambo hayo. Lakini hadithi inayofuatia, wa an Uthman radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Sayyidina Uthman radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha faragha min dafni almayyit waqafa alayhi, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake anapomaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, husimama juu yake, husimama pale. Waqala, na anasema istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'alu, rawahu Abu Daud wa sahahu al-Hakim. Asema muombeeni msamaha ndugu yenu, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, was'alu lahu at-tathbit, na mumuombee kuthibitishwa kauli yake. Tamuombea msamaha kwa kusema Allahumma ighfir lahu, sawa, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, na kumwombea tathbiti, yani Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, ewe Mola mthibitishe kwa kauli thabit, kauli madhubuti wakati wa kuulizwa na malaika. Sawa, ndio hiyo muombeeni tathbit, fa innahu alana yusalu, kwa sababu yeye hivi sasa anaulizwa hapa hivi sasa, akishaingizwa tu maiti kaburini, basi maswali yanaanza, man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kwa kauli thabit na atupe husna alkhatima na maisha mazuri ya duniani na akhira. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa sahahu al-Hakim, na akaisaisha Imam al-Hakim. Kwa hiyo tathbiti kama tulivyosema ni kwamba kuombewa, Allahumma thabbithu bilqauli athabiti, ewe Mola mthibitishe kwa kauli athabit. Na hadithi inayofuatia wa an Dhamra bin Habib ahadi tabiina qal, kutoka kwake bwana Dhamra bin Habib mmoja katika tabiina amesema, kanu yastahibuna idha suwiya ala almayiti qabruhu, walikuwa wakipendelea, yani masahaba, sawa eh? Kanu yastahibun, walikuwa wakipendelea hao masahaba, idha suwiya almayit, idha suwiya ala almayiti qabruhu, itapowekwa sawa kwa maiti kaburi lake, wansarafa nnasu anhu, na watu wakaondoka pale, an yuqala inda qabrihi ya fulan, ni kusemwa wakati wa kaburi lake, ewe fulan, qul la ilaha illa Allah thalatha marrat, kwamba sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sawa eh? Mara tatu, sawa eh?
Ya fulan qul rabbi Allah, ewe fulani sema mola wangu ni Allah, wa dini alislam, na dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammad, na mtume wangu ni Muhammad. Hadithi hii rawahu Sa'id bin Mansur mawqufan, imepokewa na bwana Sa'id bin Mansur katika hali ya kusita kwa sahaba. Walitabarani nahwuhu min hadithi Abi Umama marfu'an mutawwala, na Imam Tabarani amepokea mfano wa hadithi hiyo kutoka katika hadithi ya Abi Umama ambayo imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa urefu wake. Hadithi hii ni hadithi dhaif, ambapo amesema Imamu Nawawi na Iraqi isnaduhu dhaifun, isnadi yake ni dhaifu. Ma yukhadhu min alhadithaini, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hizi mbili. Hadithi ile ya mwanzo inajulisha ala intifai almayiti biduai walistighfari lah, kwamba maiti ananufaika kwa kuombewa dua na kuombewa msamaha. Kwa maana tukimwombea msamaha Allahumma ighfir lahu warhamhu, basi inamfaa dua ile. Wayadullu alaihi qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inajulisha jambo hilo pale aliposema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, yani ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao waliotutangulia kwa iman. Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao waliotutangulia kwa imani, yani waliotutangulia waliofariki kabla ya sisi wasamehe. Wa fihi ithbatu suali almayiti fi qabri, katika hadithi vile vile kunathibitishwa kwamba maiti ataulizwa katika kaburi lake, sote tutaulizwa. Waqad sahhat alahadithu fi dhalik, na hadithi zimesihi juu ya jambo hilo kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Anas radhiyallahu anhu kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-abdu idha wudi'a fi qabrihi, mja anapowekwa katika kaburi lake na kuzikwa, atahu malakani fa aq'adahu, hujiwa na malaika wawili na wanamkalisha sasa, wanamweka kitako. Fayaqulani lahu, kwa hiyo wanasema kumwambia yeye, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ni kitu gani ulikuwa ukisema kuhusiana na mtu huyu? Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli, kitu gani ulikuwa ukisema kuhusiana na mtu huyu? Yani wanakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu namtambua vipi? Fayaqulu, atasema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, nashuhudia kwamba huyo ni mja wa Allah na ni mtume wake, nashuhudia hivyo. Fayuriyanihi maq'adahu min aljanna, kwa hiyo watamuonesha yeye makazi yake peponi, watamwambia makazi yako haya. Wa amma alkafir walmunafiqu fayaqul, ama mtu kafir na mnafiki atasema la adri, sijui mimi, sijui. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo fayudrabu bimitraqatin min hadidin, kwa hiyo atapigwa nyundo moja ya chuma ambayo kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba atakwenda mpaka huko chini ya ardhi alafu atarudi, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hiyo suali la kaburi au maswali ya makaburini yamethibiti kabisa, na malipo ya wema na ubaya yanaanza kaburini. Na hadithi zimesihi mbalimbali kwamba maiti ataulizwa katika kaburi lake, ataulizwa pia ma kunta taabudu, kitu gani ulichokuwa ukiabudu. Fa amma almu'min fayaqul, ama mu'mini atasema a'budu Allah, namuabudu Allah, mimi nilikuwa nikimwabudu Allah. Fayuqalu lahu sadaqt, ataambiwa umesema kweli. Wala yusalu an shay'in ghairihi, wala hatoulizwa kitu chenginecho. Fayunadi munadin minas sama, Kwa hiyo atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango kuelekea peponi. Fayatihi min ruhiha wa tibiha, kwa hiyo sasa anajiwa sasa na ule upepo wa pepo, yale manukato yake, ile hewa ya peponi inamjia. Wayufsahu lahu maddu basarihi, na hutanuliwa lile kaburi lake kwa upeo wa macho yake, kwa maana mpaka mwisho wa jicho lake anapoweza kuona ndio upana wa kaburi lake. Maana kaburi pana, jumba la wasa, pepo, bustani katika bustani za peponi. Wa amma alkafir walmunafiq fala yujibu illa biqawli, ama kafiri na mnafiq hajibu isipokuwa kwa kauli yake, ha ha la adri, anababaika tu, ha ha, sijui sijui. Fayuqalu, ataambiwa la daraita wala talait, hukujua wala hukusoma, yani hukujua wala hukufuata. La daraita wala talait, hukujua hiyo haki wala hukuifuata. Wayudhrabu bimatariq min hadidin darbatan wahida, na atapigwa kwa zile nyundo za chuma pigo moja tu. Lau dhuriba biha jabalun lasara turaban, lau lingelipigwa mlima mkubwa ule, pengine kama Kilimanjaro vile, basi ungelikuwa mchanga wote. Sikwambii tena kupigwa binadamu, ni pigo kubwa sana, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo fasihu sayhatan yasmauha man yalihi ghairu thaqalain, kwa hiyo atapiga ukelele mkubwa sana ambao utakaosikilikana na kila ambaye anayemfuatia, kila ambaye anayemsikia, isipokuwa vizito viwili tu, majini na binadamu ndo hawatosikia, lakini viumbe vyote vitasikia ule ukenja ambao atakaopiga. Kwa hiyo tunaona kwamba adduau lilmayiti inda qabrihi ba'da dafnihi, kwamba tuwaombee dua maiti katika makaburi yao baada ya kuzikwa. Na jambo hili limekuja kupitia Qur'ani na hadithi na ijmaa ya Waislamu, na imekatazwa kuwaombea wasiokuwa Waislamu. Wala taqum ala qabri, wala usisimame juu ya kabri yake. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Au akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, kwamba haikuwa kwa mtume wala kwa wale ambao walioamini kuwaombea msamaha kwa wale ambao ni washirikina, yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, hata wakiwa ni watu wa karibu, jamaa wa karibu, haifai. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao kwamba annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Tayib. Akasema Sheikhul Islam, lamma naha Allahu nabiyahu sallam, alipomkataza Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake anil qiyami ala quburi almunafiqina, kusimama juu ya makaburi ya wanafik, kana dalilan ala anna almu'mina yuqamu ala qabrihi ba'da ad-dafn, ni dalili ya kwamba mu'min baada ya kuzikwa watu ni vyema wakasimama juu ya kaburi lake na kumwombea dua, kama tulivyoona hadithi ya Uthman kwamba annahu sallam idha faragha min almayyit waqafa alayhi, anapomaliza kumzika maiti husimama juu ya kabri lile. Waqala, na akasema, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusalu, kama tulivyoiona katika hadithi. Na hii kumwombea istighfar ndiyo inathibitisha ule udugu wa Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini na Waislamu wote Ni ndugu. Kwa hiyo kuna hadithi pia imekuja kutia msisitizo ambayo imeeleza ile talqini sasa, sawa eh? Hadithi ya Abi Umama ambayo inaeleza ile talqini baada ya mtu kufariki pale. Tumeona hadithi hii imekuja lakini dhaifu, lakini kuna athari nyingine imekuja kwamba amesema Mtume sallam, idha mata ahadun minkum, atakapofariki mmoja miongoni mwenu, fasawaitum turaba ala qabrihi, mkaweka sawa mchanga juu ya kabri lake, falyakum ahadukum ala rasi qabrihi, basi na asimame mmoja wenu katika kichwa cha kaburi lake huku mwanzoni, thumma liyaqul, kisha na aseme, ya fulan ibna fulana, ewe fulani mtoto wa fulani, udhkur ma kunta alayhi fi dunya min shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwamba kumbuka yale uliyokuwa nayo katika dunia, kwamba ulikuwa unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wa annaka radita billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyan wa bilqurani imama, na kwamba wewe umeridhia kwamba Allah kuwa ndiye mola wako na Uislamu kuwa ndiyo dini yako na Muhammad kuwa ni mtume wako na Qur'ani kuwa ndiyo kiongozi wako. Hadithi hii imepokewa na Imam Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir, na akasema katika Majma' al-Zawaid fi isnadihi jamaa la a'rifuhum. Akasema mshereheshaji hadha hadithun la yasihhu raf'uhu, hadithi hii haisihi kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad dha'afa hadha alhadith alulama, na maulama mbalimbali wameidhoofisha hadithi hii wakiwemo Ibn Salah, An-Nawawi, Al-Iraqi, Ibn Hajar na As-San'ani. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo wale ambao wanaofanya ile talqin wanategemea baadhi ya hadithi kama hizi, ingawa dhaifu. Sawa eh? Zile talqini zinazofanywa wanategemea hadithi kama hizi ingawa ni dhaifu, lakini wanayo mategemeo. Akasema al-Imam Ahmad, amesema Al-Athram, nilimwambia Imam Ahmad haya ambayo anayoyafanya, hadha alladhi yasnauna idha dufina almayit yaqifu ar-rajulu wa yaqulu ya fulan ibnu fulana, haya ambayo anayoyafanya anapozikwa maiti, husimama mtu na kusema ewe fulan bin fulana, kumbuka ahdi ambayo kadha wa kadha. Sema ma raaitu ahadan yafaluhu illa ahlu sham, sema sikumuona yoyote akiyafanya haya isipokuwa watu wa Sham. Hina mata Abu al-Mughira, wakati alipofariki Abu al-Mughira. Sawa eh? Tayib. Na akasema Ibn al-Qayyim, kana hadi sallam, alikuwa mwongozo wake Mtume sallam, idha faragha min dafni al-mayit, anapomaliza kumzika maiti, qama ala qabrihi wa ashabuhu, husimama juu ya kaburi lake na masahaba zake, wasaala Allah lahu tathbit, na humuomba Allah kwamba athibitishwe maiti yule, wa amarahum an yasalu lahu tathbit, na akawaamrisha masahaba hao wamwombee pia tathbit. Tayib. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na hadithi zinazofuata katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Naam, huku kwenye kitabu kidogo tumefikia wapi mashekh? Naam. Tayib. Ashartu alkhamis, sharti la tano tuliona katika masharti ya udhu ukurasa nambari 48 ni izalatu najasa, ni kuondosha nini? Najisi eh? Min thalathin, kutoka katika maeneo matatu. Min albadani, kutoka katika mwili, wathaubi, na katika nguo, walbuqati, na katika eneo au sehemu ya Kuswalia. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Ashartu sadis, sharti la sita la sala ni satru al-aura, ni kustiri utupu. Hili ni sharti la sita. La tano ndo lile kuondosha najis, kwa maana uhakikishe kwamba kabla hujasali maeneo haya matatu huna najis. Tumeelewana vizuri? Uhakikishe kwamba kabla hujaingia kwenye swala maeneo matatu huna najis, si kwenye mwili wako, si kwenye nguo yako, si kwenye eneo lako la kuswalia. Na ikiwa sehemu moja wapo itakuwa na najis na wewe ukawa unajua, basi hapo hata ukiswali huna swala. Sawa, eh? Hata ukiswali huna swala. Lakini pia vile vile tufahamu ya kwamba ikiwa mtu hakujua kwamba hapo ana najis, hakujua kwamba ana najis akaswali, basi wanazuoni wamehtilafiana juu ya jambo hilo. Wapo ambao walisema ikiwa atamaliza kwamba swala yake ni sahihi, na wapo waliosema kwamba swala yake si sahihi. Lakini wale ambao waliosema kwamba ni sahihi wanategemea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo aliswali na najis katika viatu vyake. Sasa alipokuwa katikati ya swala, basi akajiwa na malaika Jibril akamwambia una najis. Kwa hiyo akavua viatu vyake akaendelea na swala. Kwa hiyo akasema kwamba lao ingelikuwa swala ile haikusihi, basi ingebidi aanze mwanzo. Lakini kwa kuwa hakuanza mwanzo, inaonesha kwamba swala ile ni sahihi. Tayari. Kwa hiyo mtu akijua katikati ya swala akaiondosha, basi anaendelea na swala. Lakini akijua katikati ya swala akaona niendelee, basi huyo ndo hana swala. Tayari, sababu ndo ushajua, ufanye njia yoyote ukaiondoshe uweze kurudi katika swala. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na darasa ijayo. Hadha wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. عمر هنا هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، الحمد لله.